Ndio, uhali gani wewe mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Rafi, niko na Wilvin hapo nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Tunafahamu tuna mchezo wa ligi kuu, Singida United akimkaribisha Simba Sports Club katika uwanja ule wa Liti. Niko hapa na shabiki mchambuzi wa Simba Sports Club aweze kutupa mawili matatu, udambu udambu, nini anaona ndani ya dakika 90 zitaenda kuwaje. Mimi naitwa Latifa, kama ambavyo nimekujuza, nikukumbushe Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania. Wanafanya mimi masaa 24 na kuwa salama, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Unasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ndani ya siku 28 tu mzigo wako unakuwa unafika ukiwa vile vile ulivyoagiza, lakini pia kwa usalama zaidi, bila kusahau Johnson Traders wanauza vifaa bora sana vya ujenzi. Unapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo. Nenda ukajifuatie vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nizungumze bana na Dr. Abbas. Bana, uko vizuri?
Dr. Mohammed Hamis.
Dr. Hamis.
Yeah.
Uko vizuri lakini?
I'm good, niko poa, naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyoniona, niko safi kabisa, sababu moyo wangu uko safi sawia kabisa.
Nikupongeze.
Shukrani sana.
Sawa, tuzungumze sasa, tuende moja kwa moja kwenye point. Simba Sports Club anakaribishwa katika uwanja wa Liti. Muda mrefu sana hatujashuhudia timu yoyote kutoka ligi kuu, hususan kwa hizi timu za Dar es Salaam hapa, Simba na Yanga kwenda kucheza Singida kwenye uwanja wa Liti. Simba amesafiri, ameelekea kule. Utakuwa na mchezo wa aina gani kwa ndani ya dakika 90 ukilinganisha na aina ya matokeo ambayo amepata Simba ametoka kushinda dhidi ya Mtibwa, lakini pia Singida akitoka kupata matokeo ya ushindi?
Kwanza mchezo utakuwa mgumu na utakuwa mchezo mzuri sana kwa sababu tumewashuhudia Singida ni timu mojawapo ambayo msimu huu wa ligi kuu wamekuja kutoa chachu na changamoto kwenye ligi kuu. Wameweza kufanya usajili mzuri, wameweza kuwekeza vya kutosha kwenye timu yao, benchi la ufundi na management wako vizuri. Kwa hiyo so far ni timu ambayo ni timu nzuri na sio timu ya kubeza, na tunafurahi sisi kama wanamichezo kwa sababu ni mojawapo ya timu ambazo zimekuja kutia limao au kutia chachandu kwenye ligi kuu NBC Premier League. Nowadays tunaona NBC Premier League ni ligi ambayo imekuwa sana. Ligi imekuwa na tunatarajia kama imekuwa basi tupate timu shindani nyingi against Simba na Yanga, against Azam, tusio na wale magiants ambao wanazoeleka. Lazima tupate timu ambazo zitatia changamoto, zitaleta challenge kunako vilabu hivi vikubwa ili soka liendelee kupaa na hatimaye ligi yetu ianze kusogea kuwa ligi bora miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mchezo mzuri ambao unaweza kukutanisha timu mbili zenye weight ambayo ni ya hali ya juu sana, zenye quality players ambao ni wakubwa, zenye quality players ambao wana viwango vya weight ya kati na weight ya juu sana. Kwa hiyo Singida Big Stars ukiwaangalia kwa jicho pevu la kiufundi ni timu ambayo sio ya kubeza, ni timu ambayo imesajili, wana viungo wazuri wale wa Brazil ukiwaangalia wanafanya wonders nowadays katika michezo yao ambao wamecheza michezo 9 mpaka dakika hii. Unaona wana michezo 9, wameshinda michezo 5, wametoa draw michezo miwili, wana sare michezo miwili, wana jumla point 17, wako nafasi ya 4 kwenye ligi. Kwa hiyo sio wabaya. Juzi wameshinda goli na dhidi ya Polisi goli 1, mchezo wa away umefanyika kule
Kagere akiwa amefunga ile goli, usisahau.
ya Medi Kagere ambaye alikuwa ni mchezaji wangu ni bull striker wa Msimbazi aliondoka, tuliyemwacha msimu huu. Kwa hiyo unaona kwamba sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kwanza ligi imezidi kuwa tamu. Sasa hivi kila timu ambayo inakutana na nyenzie hakuna kusema kwamba nakwenda kukutana na underdog na kwenda kuchukua pointi za msereko, hapana. Unakwenda kukutana na timu lakini unakwenda kwa umakini wa hali ya juu, lakini pia unakwenda kwa tahadhari zote, lakini pia unakwenda umejiandaa kwa sababu unakwenda kukutana na wanaume wenzio 11, na mwisho wa siku dakika 90 za ndani ya uwanja na quality players ambao utakuwa nao na ulivyojiandaa vyema ndiko ambacho kutatoa matokeo ambayo wewe unayataka. Kwa hiyo to me ukiniambia kwa jicho la kiufundi ni timu nzuri, lakini ukikompare na mimi ambaye nina michezo 8 nimecheza mpaka dakika hii, ambao nimeshinda michezo 6, nimeshinda michezo 5, nimetoa draw michezo miwili na nimepoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam. Unaweza kukutana na magoli ya kutosha na magoli 17 ya kufunga na magoli ya kufungwa magoli 4, kwa na goal difference 13 na point 17, niko nafasi ya pili kwenye kilele cha msimamo. Nina rekodi nzuri na nina takwimu nzuri compare to yeye ambaye yuko nafasi ya 4. Na ukija kuangalia hata Ukija kuangalia zile forcing striker zangu mimi, ukija kumzungumzia mtu kama Moses Phiri pamoja na Augustine Okrah, Papa Ousmane Sakho, ukijumlisha uwiano wa magoli ni uwiano ambao haufananishwi na striker wa timu zote Tanzania bara. So far Moses Phiri ana goli 5 kwenye ligi, yupo kwenye zile race za top scorer wa msimu mwaka huu. Kwa hiyo unaona kwamba ni faraja kwa timu yangu mimi, lakini matumaini kwamba tutakwenda kufanya vizuri kuzingatia mtani wetu ambaye ni Young African yupo juu kileleni. Kwa hiyo tunahitaji kupunguza zile points baina yetu sisi na Young African ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kinyonge, tunakwenda kwa motisha hali ya juu, lakini pia tunakwenda kwa ari na kiu ya hali ya juu kunako kuendea mchezo huo wa kesho kutwa. Lakini ukiangalia pia majeruhi ambao nilikuwa nawakosa kwenye kikosi changu, nowadays wamejaa ndani ya kikosi superb kabisa, wako vizuri. Mtu kama Sadio Kanouté ameanza mazoezi na juzi nimshuhudia pale Bunju akikiwasha sana, nikasema huyu Sadio Kanouté huyu ni hatari. Yaani yale makombora ya kushtukiza yale kama anayopigwa kule Ukraine yale tunakwenda kushuhudia hivi karibuni kwa sababu ya urejeo wa huyu kiumbe ambaye ameshushwa na Mungu hapa katika ardhi hii ya Nyerere. Huyu anaitwa Putin. Hiyo sisi tunamuita Putin. Sadio Kanouté ni kiungo bora kabisa. Ukiangalia formation ambayo anatumia Juma Mgunda ambayo huwa inamlipa sana, hii ya 2 4-2-3-1. Uwepo wa Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kwenye kikosi ndio formation ambayo inaleta ile tunasema good chemistry, muunganiko mzuri. Kwa hiyo unajikuta kwamba mechi ya kesho tunakwenda na furaha zote, tunakwenda na hali yote, tunakwenda na kiu kwamba tunakwenda kupata ushindi, lakini tunajua tunakwenda kukutana na timu nzuri, timu shindani na timu bora. Kwa hiyo tunakwenda na umakini wa hali ya juu na tahadhari ya juu, tukijua kwamba tunakwenda kukutana nao sio underdog tena, ni timu ambayo ina weight nzuri na quality players nao wazuri. Kwa hiyo chochote kinaweza kupatikana hadi dakika 60. Lakini lengo letu kubwa sisi kama Msimbazi, kama Simba Sports Club ni kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Liti pale nyumbani kwake.
Lengo lilikuwa ni kwenda kuchukua ushindi kwa Singida. Na kukumbusha Singida United ina wachezaji wengi sana ambao tunaweza kusema ni ma legend. Tunashuhudia watu kama akina Miss Jocelyn Tambwe, tunawashuhudia wachezaji kama akina Meddie Kagere, Deus Kaseke, wachezaji wengine wote ambao akina Serge Pascal Wawa. Udhani kwamba hawa ma legend ambao wana experience kubwa sana ndani ya ligi kuu pengine wanaweza kwenda kuwa mwiba wa kuadhibu nyinyi Simba Sports Club?
Unapozungumzia mpira, experience matter na history background pia nayo huwa inafanya kazi kwenye mpira, na ndio maana tunasema kwa nini timu zingine hazifanyi vizuri kimataifa? Kwa sababu experience hawana, sio nini, hivyo vitu viko considered katika masuala ya kimpira kiufundi. Kwa hiyo uwepo wa Pascal Wawa, uwepo wa Deus Kaseke kwenye kikosi, uwepo wa Meddie Kagere kwenye kikosi, uwepo wa Said Ndemla ni inaongeza kitu katika kikosi cha Singida Big Stars. Unajua wale maturity player wana uzoefu wa ligi hii Tanzania bara, lakini pia wachezaji ambao wanakutana nao katika vilabu hivi ambavyo ni shindani ni wachezaji ambao wao wamekaa nao kiufundi, wanawajua, wanawafahamu wachezaji wao na strengths walizonazo na weakness ambazo wanazo. Kwa hiyo to me inaongeza kitu kwa benchi la ufundi na timu ya Singida United kwa ujumla. Ndio maana nimekwambia hapo mwanzo mechi haitakuwa rahisi kama vile ambavyo wengi wanafikiria. Itakuwa ni mechi ngumu ya kushindana na timu bora ndio apata matokeo. Na timu bora ni Simba. Ukienda one against one kati ya Simba na hao Big Stars, sisi tuko juu, sisi wa kimataifa, sisi tuko mbali sana. Unaona ambapo quality players ambao mimi nao kwenye kikosi changu wana mishahara mizuri, wanakula vizuri, wanalala pazuri, wanaishi vizuri. Unaona kabisa preparation iko vizuri, wana mwalimu ambaye ana falsafa nzuri ya mpira. Mtu kama Juma Ramadhani Mgunda ni kocha ambaye ameweza kufanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Simba. Ni kocha ambaye ameweza kufanya zaidi ya kile ambacho tulitarajia wengi. Kwangu mimi huyu namuita ni professor of football kwa Tanzania, kwa sababu kwanza kisaikolojia ameweza kujenga saikolojia vizuri ya wachezaji, imetulia. Nowadays ukiona wachezaji hata kwenye sura zao wana sura ya bashasha, wana sura ya utayari kupambana dakika 90 kupigania jezi ya Simba, wana sura ya utayari ya kiushindani. Unaona kabisa kuna kitu ambacho mwalimu ana implant kwenye brain zao ambacho kile ndicho kinatoa matokeo haya tunayaona uwanjani. Kwa hiyo so far kwanza tuna kiongozi ambaye ni captain, ndio huyu ambaye ni nahodha wetu wa jahazi ambaye ni Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola mnene, ambaye anafanya majukumu yake kwa weledi na kwa skills ya hali ya juu sana. Kwa hiyo Zile injection anazozifanya na implants ambazo anaziingiza kwenye brain za Simba, za wachezaji wa Simba na mazoezi anayowapa ndio na kile ambacho wanakichakata na kukitoa nje ndicho ambacho kinaleta ile positive impact kwenye ground ya viwanja ambavyo Simba inakwenda kwenye michezo mbalimbali wanacheza. Kwa hiyo so far utaona kwamba ni mchezo mgumu, pamoja na hiyo ambayo ulizungumza wewe, quality players na hao maturity player na hao legends ambao wapo kikosi cha Singida Big Stars wanaongeza kitu. Siwezi kusema waongezi, wanaongeza kitu kwa sababu wao wanakuwa kama walimu kwa wachezaji wenzio, wanaweza kutumika in one way na another katika benchi la ufundi kutoa ushauri wao, kutoa maelekezo nini cha kufanya kunao kuendea mchezo huu mkubwa. Kwa hiyo nao pia naongeza thamani, morality pia na hali katika kikosi cha Singida Big Stars.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, tuko tunaendelea kupata madini hapa. Nikukumbushe kutembelea maduka yale ya Fabulous Perfume, wako hapo Sinza kwa ajili ya kupata manukato mazuri sana. Kuna mtu amekuja hapa ananukia kweli kweli, nadhani atakuwa amepita kwa Fabulous Perfume. Yaani unapochukua kile kikopo hata kidogo hivyo kujipulizia hata mara moja, anaweza ukashangaa wiki nzima unanukia tu. Chimbo ni moja tu kwa Fabulous Perfume, bila kusahau Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi. Wanapatikana pia Sinza, nenda kujipatia jezi yako original kabisa ya msimu huu. Tumalize na hili. Mchezaji upi pale Singida ambaye unaweza kusema huyu anaweza akawa tishio kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba?
To me ni ule kiungo wao Federico, lakini mimi mchezaji ambaye mimi na mhofia ni Deus Kaseke, na kama mgawa wengi hawamzungumzi. Deus Kaseke hata alivyokuwa Yanga ni mchezaji ambaye alikuwa apewe nafasi kubwa sana, lakini alikuwa kuna nafasi akizipewa, kuna mechi ambazo alikuwa akiingia kwa attempt anaipa timu matokeo. Deus Kaseke tumeona michezo mingi sana. Nabi kuna kipindi alikuwa mtumii sana, lakini kuna ukienda kuna mechi kwa mfano Mbeya City kipindi kile anacheza Yanga na Mbeya, mechi ilikuwa ngumu sana, lakini alivyoingia Deus Kaseke akatoa matokeo. Kwa hiyo mimi mchezaji ambaye namhofia kama ataanza kesho ni Deus Kaseke, ila wengine wote wako ndani ya himaya yangu, wako ndani ya majeshi nionayo ambayo superb kabisa na combination ambayo ataenda nao kesho kutwa hapo kocha Mgunda itaweza kuwafanya wasifurukute kwa namna moja au nyingine, na mimi nikupata matokeo ambayo ni bora zaidi.
Tuambie mtani wako pia ana kibarua kizito mbele ya Club Africain pale nchini Tunisia. Unamwambia nini?
Kwanza nafasi bado anayo Young African. Ingawa watu wengi wanasema Young African ana nafasi, lakini to me ukiniuliza, sababu mimi na sura mbili, mimi na sura ya kishabiki na sura ya kichambuzi. Kuna sura ya kichambuzi ukija kuizungumzia Yanga bado nafasi anayo, kwa sababu Yanga na advantage mbili. Kwanza matokeo ya draw ya moja kwa draw ya magoli ya aina yoyote, Yanga ana qualify kwenda kwenye group stage ya shirikisho. Lakini pili, akipata draw ya magoli wanaweza kwenda kwenye mkwaju wa penalty, ambao mkwaju wa penalty hakuna ambaye ni mwalimu, kila mtu anaweza akakosa au akapatia. Kwa hiyo Yanga ana opportunity mbili.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.